Hivi wewe unaweza achanisha mamako na baba yako sababu ya lolo? Waweza? Sitaweza. Ukampotezea babako usingizi wake. Kuna mambo yanatokea kwenye jamii yetu kwa kweli tunakuwa hatuyajui. Tupo tu hapa tunaambizana jinsi ya kupaka poda na makeup, subiri nikupe miguu. Anikwa mama. Hello, ni mimi your girl Zanzibarian Doll. Karibu na karibuni tena kwenye channel yetu. Kama ni mgeni huja subscribe, tafadhali naomba subscribe hapo chini, alafu mengine mazuri yanafuata. This week nataka nifanye another reaction video. Naona bora nifanye reaction videos because they are short. And anyway, I'm doing reaction videos to mambo ambayo yanatokea in our society that we need to know about. Si ndio? This story revolves around, tuseme ni msichana ambaye babake ameoa mwanamke. Huyo mama yake wa kambo ana mtoto wa kiume mkubwa ambao I think age zinakaribiana. Imefikia point kwamba wana date, wanatiana, wanamangana. So wana date mtu na kaka yake wa kambo, even though huyu msichana anajua kama brother yake wa kambo ako na dem mwingine and she's ready amwachanishe kaka yake wa kambo with the girlfriend ili yeye awe naye. Don't mind what I'm wearing. I'm wearing pajamas. I'm wearing PJs. I'm in bed. I'm about to go to bed. Ni saa 5 na dakika 38 za usiku. So yuko tayari kaka yake amwache dem huyo girlfriend wake ili awe naye yeye, na yuko tayari hata mama yake na baba yake waachane, yani baba yake mzazi na mama yake wa kambo waachane ili awe na mwanaume. Hey, se lolo ni moja tu duniani. Wanaume wote hao waliokuwepo, mababa wote waliokuwepo, mababu wote waliokuwepo, my friend, baby girl, there's plenty of fish in the sea. Anyway, let's watch the video together. Tuiangalie wote, let's react to it, tuone what's gonna happen.
Anikwa wiki hii tunapatana na story moja ambayo ina happen kwa mitaa yetu, kwa sababu tunapatana na chali moja ako na girlfriend, lakini apart from that ana go out ama ako kwa uhusiano wa kimapenzi na step sister yake. Sasa noma imekuwa step sister yake ameanza kudemand more, kwa sababu anamwambia ni aje, kama utakuwa na mimi lazima uachane na girlfriend yako. Sasa tunataka kujua huyu jamaa atachagua nini ama atachagua nani? Karibu sana mtazamaji wangu kwenye kipindi cha Anikwa. Kumbuka kama ninavyokuambia kila mara, Anikwa ni kipindi ambacho watu wawili wamekubaliana, alafu hao watu wako kwa uhusiano wa kimapenzi na mtu mmoja. Inaweza kuwa ni jamaa mmoja, inaweza kuwa ni mwanamke mmoja. Alafu akikuja kwetu sisi Anikwa, na sisi tunachukua fursa hiyo, tunafanya investigation, tunapata ukweli, alafu tuna make sure hao watu wawili wamepata ukweli wa mambo. Wakishapata ukweli wa mambo, sasa sisi tunawachia uwanja wafanye vile watafanya.
Naitwa Mary, niko 20 years, nasomea psychology KU and naishi na mamangu. She's a single parent. So when I was growing up, tumekuwa na ups and downs, learning how ile my dad used to treat my mom. So in dating, nimekuwa cautious.
Mi naitwa Joan, niko 19 years old, nasomea JKUAT. I'm a first year student. I stay with my dad na other siblings of mine. Tumekuwa alone for some time since waachane na mamangu, but recently alipata mama mwingine, so apparently she's my stepmother. And yeah, we took wakaget ku move in together.
Jamaa wetu wa leo anaitwa George. George ako na miaka 23 na George ni IT consultant. Apart from that, George anapenda kutravel travel. Alikuwa ametravel, alikuwa ameenda South Sudan, lakini amerudi. Alafu sasa venye amerudi amejikuta kwa fix moja noma sana.
Nilikutana na George nikiwa town with my friend tukikula out. Okay, he was giving me, alikuwa ananipea glances, so I was blushing. I like to blush a lot. Lakini sasa he came up to me and akaniomba, he was straightforward, akaniomba namba yangu, but I was like, mbona ananiomba namba na anijui? He tried to convince me mpaka watu wanasema unaingia box, nikaingia box na nikampatia. So from then tukaanza kuongea, tukaongea, tunajuana pole pole, but yet hatukuwa tumemeet. So one time he arranged, we met, he took me out on a date. Ni mzuri, he's fun, he's caring.
Sikuwa najua alikuwa na son, alikuwa ametravel akakuja saa kustay Mi nilikuwa zile za like, hey, okay, sikuwa najua ako na son mkubwa hivi, but after kuona George nilikuwa zile za like pia anakaa poa, si mbaya. Tukaanza kuzoeana na George juu pia hakuwa amekaa around. Tukaanza kuzoeana, anaanza kunijulia hali, anakuja ananisalimia asubuhi kwa room yangu. Sikuwa na mind juu wenyewe ni brother yangu, but saa akaanza tena kunitreat vipoa sana excess. So after kujuana vipoa, tulianza first na kumake out. So after tulianza kumake out, tunaweza graduate, tuka graduate, tukaanza kuwa intimate, tuna romance, then tukaanza kumake love na yeye, na hii ilinifanya tu nimpende, yani nilifall too deep, nilimfallia tu ile deep sana, na honestly sielewi mbona hawezi acha huyo dem mwenye ako naye juu ashindangi na yeye kila siku kaa mimi.
So nikimtembeleanga siku hizi na noticingi behavior funny na step sister yake. So mi hainibambi juu nikiwa nao vile wanasalimiana, vile wanashikana mkono. I mean, hata mi na my brother tufanye vitu kaa hizo. So that's why nime contact Anikwa wanisaidie ku find out what's really happening between the both of them.
Kuniambia eti anaona ni kaa tumechukua vitu seriously sana na hiyo si poa, na mi sielewi mbona ananiambia hivyo, cause alikuwa ananiambia ananipenda, anaweza fanya anything for me. So, mi nimekuja hapa leo nijue ukweli, kama mbona hawezi acha huyo dem ako naye akae na mimi, na kwa nini, mbona all of a sudden vitu zilianza tu kuwa tu weird, eti saa tumecross boundaries. Nataka tu kujua ukweli toka tu kwetu, kwa sababu haiwezi kuwa na atakaaje na girlfriend yake alafu bado kuna mimi hapo na mi nampenda.
Kwa hivyo uko ready ndoa ya babako iharibike ndo wewe ukuwe na boyfriend? Na kutakuwa na blame yote kwa msichana ama kila kitu ni on your brother, step brother?
Mbona asiniachie?
Na mbona usimwachie?
Juu mi napendwa zaidi.
Ai, haya sawa basi, amesema yeye anapendwa zaidi na hakuna vile ataachia huu mwanamke mwingine boyfriend yake. Amesema heri ndoa ya babake iharibike ivunjike, lakini yeye abaki na boyfriend. Haya, leo Anikwa atakusaidia kujua ukweli. Ukijua ukweli utafanya nini?
Itaniuma sana. Okay, itakuwa a very big shock kwangu. George kulala kwanza kusikia ana step sister yake, that's very sad.
Of course unataka kuchagua wewe, lakini akidecide kuchagua mwanamke mwingine?
Hapo itakuwa ni yeye amechagua, so siwezi mng'ang'ania, ni roho yake.
Haya basi, ni wakati mwingine wa kujua ukweli. Kumbuka tulifanya pango na Mary na akasema anataka tumsaidie kujua kama boyfriend yake George ana cheat. Alafu pia usisahau siku kwamba tuna set up hizi story, tuna make sure tumejua ukweli, alafu sasa sisi tunapeleka mwenye anataka kujua ukweli kwenye ukweli wa mambo. Sasa mimi nataka kujua kama Mary ako tayari kujua ukweli, kwa sababu sisi tunaujua ukweli, lakini yeye anaujua ukweli. Wacha tujue kama ako tayari, na kama ako tayari sasa achukue usukani. Mary, ulisema unataka kujua kama boyfriend yako George ana cheat, si ndio?
Nataka kujua.
Sasa nataka tu kujua swali moja tu kabla tuende. Uko tayari? Uko tayari nikupeleke alafu sasa wewe ujionee kwa macho yako?
Niko tayari. Niko tayari.
Haya basi, tuone nikupeleke.
Nini na huyu hapa?
Huyu nani?
Unafanya nini na huyu? Huyu si sister yako?
Ah ah.
Eh? Ah, wewe songa kwanza, songa hapa.
Eh. Ah ah, shida yako nini?
Unafanya nini na huyu?
Ah, unamtakia?
Ah, ah, tafadhali songa, songa, songa.
Ah, unamtakia nini?
Wewe unafanya nini sasa?
Ah, ah, nimeomba uko hapa. Sasa ndo nimekuja kukupata.
Umekuja kutafuta nini?
Haya basi, unakumbuka hii ilikuwa ni story ya step sister na step brother.
Unafanya nini na huyu?
Kuna Joan na kuna George.
Sasa mnashikana shikana tangu lini?
Alafu sasa huyu step sister alisema aje hata heri ndoa ya babake iharibike, lakini yeye abaki na huyu boyfriend, huyu step brother yake.
Mnashikana hivyo tangu lini? Wewe songa kwanza niongee na huyu.
Ni mwache.
Ni nini wewe?
Mwache.
Songa.
Sasa naona vita ishaanza bwana. Sasa hapa ni entertainment na pia hapa kuna vitu at stake.
Mbona mnashikana?
Tuone vile vitu kunaenda.
Mbona mnashikana?
Hiyo ni haki.
Ah, hiyo ni hug gani? Hug ni hug, mnashikana shikana hivyo.
Hiyo ni haki.
Eh?
Eh, uko na shida, uko na shida.
Hata nimeona ni nini wewe?
Ah, una shida. Njoo hapa.
Ni nini wewe?
Ni wangu, ni wangu.
Songa, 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 songa.
Sasa mwanaume anakuachia
George, kuja hapa.
So what?
hug. Hivyo ndo watu huhagiana.
Unachagua nani? Unachagua nani?
Na brother, step sister na brother.
Tunaanza kufikiria.
Baby, you know I love you, si ndio? You know I love you.
Unanipenda na uko na huyu hapa nje
Nakupenda, nakupenda.
You love you.
usiku na unishikii simu zangu.
Abu sema.
Mbona ushiki simu zangu?
Ah, so now. Yeah.
Simu yangu imeenda off.
Eh?
Simu sister.
Eh, I'm your sister na ulikuwa umeniambia tu I love you tu saa hii. Si uniambie sasa.
You are my sister.
Mwambie.
Nakupenda.
Eh, I love you too tena.
I love you, I love you
Hapana, hukuniambia I love you as a sister.
Eh? Eh?
kama sister.
Toka hapa.
Hivyo ndo mnafanya ishi pamoja eh?
Hapana, hapana, hapana.
Eh? Eh?
Eh, hapana.
Ah ah.
Eh? Hivyo ndo unafanyanga mkilala naye.
Hapana, ulikuwa wapi mpaka umenivalisha hii pete wewe?
Kuja hapa.
Wewe ulikuwa wapi akinivalisha hii pete ndo unaniuliza hivyo?
Pete gani hiyo?
Hakuna
Unaiona?
Pete gani hiyo? Umeokota pete alafu unasema umevalishwa.
Unaiona? Na wakata pete ni nini? Eh, napata toka hapa.
Kwenda uko, toka hapa wewe. Wewe kuja hapa, kuja.
Toka. Toka. We, kuja hapa. Kuja. Ulikuwa unaniambia nini wewe?
Muache, muache wewe, muache.
Ulikuwa unanifanyia nini? We, nimesema wewe ukinitangaza uko unajua mimi nitakuwa ni sako.
Muache. Muache.
Eh? Usingeka huko mahali ulikuwa nani kwa mkuja kunichokoza mimi basi?
Mbona naye baba yako anapenda mama?
Ah, nani? Hapana.
Si baba yako anapenda mama.
Nataka nikwambia huko kwetu kwa sababu yangu mimi ndo niliamua.
Ai, jamani eh? Hiyo ni stress na kama mwanamke ni stress sana eh?
Wewe mamako mtangara
Pressure.
Sasa umejionea ukweli eh?
kwenda huko.
Kuna mwanamke mwingine.
Na ndugu.
Wewe una decide ni George ha decide hakai ni kama ata decide nani ni nani.
Ah, mimi siwezani.
Umesikia? Wewe na ujinga wako yote wangu mwanaume mjinga wewe.
Siwezani.
Umesikia? Umesikia?
Ambia baba.
Ya! Wewe mwanaume mjinga. Umesikia? Kazi yako kuja kutangaza watoto wa watu, unawaharibu, unadanganya.
Leo.
Na wewe unadanganya msichana mjinga wewe.
Inaonekana huyu msichana ni noma sana. Unataka George bado ama unatakaje?
Shika hizi vitu zako.
Simtaki.
Eh?
Mjinga wewe.
It's very complicated. Simtaki.
Kwa nini ni complicated? Kwa nini?
Wachana na babangu, umesikia?
Kwa nini unasema ni complicated?
Babangu, wachana na babangu.
Siwezani.
Hauwezani na nini?
Eh, wacha umesikia?
Sitaki kitu kama hii ni happen tena. I've seen it, I've been through it through my mom's experience.
Tafadhali. We, wewe.
Siwezi taka tena.
Kwa hivyo wewe you're done with this.
I'm done.
Haya basi umesikia eh?
Eh? Eh?
I'm done.
Umesikia nasema aje hapa hivi saa hizi taka kitu kama hii ifanyikie tena kwa sababu mwanaume ni complicated. Haya basi sikuwa nimeshamaliza video. After kupiga nayo yote yani wewe ume give up umeenda.
Sasa utabishanaje na mwanaume mjinga hivyo?
Eh?
Utabishanaje na yeye?
Na wakati yani asipokuchagua atarudi kwao na ye mamake na wasi.
Wanarudi na nimesema leo nisimpate amelala huko na nini?
Na nikuulize mama eh? Mamake lakini si ni bibi ya baba yako.
Wataenda juu kama ni mamake ameleta hizi shida zote, wataondoka waende.
Sasa wataondoka, lakini nyumba ni yako ama ni ya baba yake? Ni baba yako.
Unakumbuka kwamba mimi ndio babangu aliniuliza kama ni sawa, na nikasema ni sawa. Sasa mimi nimesema sasa kuanzia saa hii si sawa, na watakagua vitu zao waende.
Yaani wewe utaharibu ndoa ya baba yako kwa sababu ya mwanaume hakutaki.
Unajua like mama naye amekamata tabia za nani? Za mama yake, kumaanisha mama yake pia ana ujinga kaa hii yake. Na sitaki haribu baba yangu tafadhali. Mimi mtoto wake peke yake wa msichana. Watakagua nani siwapate huko leo usiku, waende. Unasikia mjinga? Uende, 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 uende. Na nimesema wanaenda saa hii. Fika nyumbani naye mama wake waende. Kani South Sudan wanarudi wae. Sitaki kusikia.
Wacha kwanza nipumzike.
Shoga yangu wewe pumzika, mimi nakula tonge.
Yaani umesikia huyo mwanamke venye amesema, yani yeye ataharibu ndoa ya baba yake kwa sababu kijana amemkataa na amesema kule wametoka South Sudan kwa shida warudi huko, lakini bwana jamani, yani hii ni story gani? Mwanaume kama hakutaki wachana naye, lakini usiingilie ndoa ya baba yako. Lakini sisi hatukuwa tumekuja kuharibu, sisi tulikuwa tumekuja ku make sure watu wamejua ukweli, na umeona amejua ukweli na vita imetokelezea, lakini nakaa jamaa amechagua ule mwanamke mwingine, lakini ule mwanamke mwingine naye amesema nini? Kama amefanya hivi atafanya hivi tena. Sasa sisi tumefanya part yetu na hao wamefanya part yao, lakini sisi tukiitwa kwa sababu kuna mtu ako na tabia mbaya, kuna mtu sijui mwanamke amekuwa kiruka njia, tutakupata, tutakuanika kwa sababu hii ni nini? Anikwa mama.
So ndo hiyo video tumeianika, tumeiangalia. How did you see it? Unaionaje? I mean, tai, it was heavy. Mimi I don't have any comment, sijui hata nini niseme. All I know is this is not right. It's not right, not right, not right, my friend, not right according to me. Niachie comment hapo chini, achia comment hapo chini, niambie what you think about this video.
Manake hili noma, manake mpaka mtangazaji mwenyewe umemwona kaka kitako chini pembeni kahema kwanza, manake hakutegemea kama ingefikia hatua mpaka hapo, lakini kashaona kwamba ndio ishapelekea kuwa hivyo. Hiyo ndo anikwa. Na je, wewe unaweza ukakubaliana kwamba ukajiachia ikatokezea kama hivyo, kama una kaka yako akambo or anyone? Tunajua anatokezea with cousins and uncles, but ndugu wa kambo ikapelekea mpaka mamako na babako achane. I don't know. You know what to do. Usisahau ku like my video. Hapo chini kuna red subscribe button, binya subscribe button kama bado huja subscribe, na ukishabinya subscribe button itakuja bell notification button, nako kabinya utakuwa notified every time I drop a new video. Usisahau ku share my video, share it on Facebook, Twitter and Instagram. Unaishareaje? Chukua link hapo chini and you can share it on your hizo page zako utakuwa unazipenda, au unaweza ukaingia WhatsApp ukashare link on your WhatsApp groups, au na mtu mwingine yoyote waambie waje on this channel. There's this girl who talks a lot, anaongea sana, and hivyo I always drop videos randomly whenever I get time, whenever I feel like, or whenever you guys mkiniambia kitu. Mahala, peace out, nawapenda sana and bye. See you next time in my next video.